Ladies and gentlemen, welcome back to News Time Studios and right now tumepata taarifa kuwa yule mbunge wa Juja Koimburi ambaye alikuwa abducted ameweza kuzungumza na kutoa taarifa kufuatia kile kisa na kuelezea nini kiliweza kufanyika haswa, na bila kuongea sana, ningependa kuweza kukuwekea hiyo taarifa yake tuweze kuisikiza, alafu tuweze kuangalia zaidi kwa undani.
Leo kukiwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2025, niko hapa katika Karen Hospital nikiwa na wingi wa shukrani kwa watu wote ambao wamekuwa wakinitembelea wakati nimekuwa na wiki mbili ambazo ni ngumu sana katika maisha yangu ambazo sitasahau. Kukiwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, niliweza kupatana na wakora nikitokea kanisani, ambapo walinifunika macho na wakaniweka dawa kwa mapua. Kisha siku ambayo ilifuata nikajipata katika shamba la kahawa. Niliweza kupata msamaria mwema ambaye ni mwana bodaboda, akaja na akaweza kujulisha familia yangu, na ndio wakaweza kuniokoa wakanileta katika hospitali hii ambapo nimekuwa nikipata matibabu, na niko hapa nikiwa na wingi wa shukrani kwa madaktari na pia kwa watu wote ambao wamekuwa wakinitembelea hapa, wote ambao wamekuwa wakiniombea. Mimi niko hapa tu kushukuru nikisema Mungu wa milele aweze kuwabariki na watende yaliyo mema. Nikilaani kitendo hiki ambacho nimetendewa, nikilaani maafa yote ambayo yametendeka kupitia wahuni hao ambao wanatembea Kenya yetu. Ni janga ambalo nimelishuhudia, nikiambia Wakenya tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea serikali letu, na pia tukiomba serikali la Kenya liangazie mambo haya, sababu wahuni wakora wameingilia na kuteka nyara watu, nikiwa mmoja wa wale wako na ushuhuda ya kwamba watu wanatekwa nyara katika taifa letu na kisha wanajipata wakiwa pahali pabaya. Nikiomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweke amani katika jamhuri letu la Kenya. Asante.
Baada ya kuweza kumsikiza mbunge huyo wa Juja, nadhani mimi na wewe tunakubaliana kuwa polisi walifanya kazi nzuri na polisi walikuwa wanasema ukweli waliposema kuwa hii ni staged abduction, sababu mwenyewe ameweza kusema na nilishikwa na wakora, hajasema polisi, nilishikwa na wakora. Tuliona kuwa viongozi wengi huyu mbunge alipopelekwa pale Karen hospitali waliweza kumtembelea, akiwemo Rigathi Gachagua, akiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, JB Muturi na viongozi wengine pale, na walikuwa wanawekea lawama kwa serikali, lawama ilikuwa inaenda kwa polisi kuwa the police are behind these abductions. But the DCI worked very smart and worked hard to prove kuwa hao hawakuhusika na abduction ya huyu mbunge, sababu nakumbuka hapo awali William Samoei Ruto alikuwa ashatoa taarifa kuhusu mambo ya abduction na amesema hakuna mambo ya abduction ambayo itaendelea hapa nchini. Na huyu kumbuka ni sitting MP anakuwa abducted aje? Yale madai hayakuwa madai ambayo idara za polisi yalichukulia kwa mzaha, ndiposa they worked very hard to prove kuwa hii police hawako involved na this abduction. Ndiposa walikuwa wanaona watu tofauti waliweza kuitwa ama wengi waliweza kushikwa, akiwemo mwandani wake mbunge huyu chairperson wa CDF ambaye aliomba aliazima gari kutoka kwa rafiki yake, gari ambalo linadaiwa kuwa lilitumika pale kwenye ile abduction, ile staged abduction, sababu gari ambalo lilimbeba pale ya polisi iliweza kutoa taarifa kuwa ni la mtu wa karibu sana na huyu mbunge. So kama huyu mbunge anasema wakora ndio walimuabduct, basi ina maana kuwa wale wakora ni wale wendani wake basi, sababu hawa wakora watakuwa kina nani kama tayari polisi ilielezea kuwa lile gari lilitumika pale, wale watu ambao walihusika pale ni wendani wake, Leo mbunge huyu amekuja kusema wale walikuwa wakora. So ina maana kuwa hao wakora ni watu wake wa karibu, si polisi. Vile wao tuliona vile viongozi wengi wa upinzani walikuwa wanasisitiza kuwa the government is behind this, lakini mwenyewe ameweza kuzungumza na kusema hapana, hao walikuwa wakora. Pia yeye nadhani atakapokuwa anaondoka pale Karen Hospital ataweza kuitwa ama ataweza kualikwa kwenye DCI, lazima atoe taarifa zaidi ili tujue kama hawa ni walikuwa wakora, what was the motive behind the abduction, tujue ni nini kiliendelea zaidi. Nadhani anastahili kwenda kwenye idara ya uchunguzi, wataweza kumfanyia uchunguzi kamili, sababu baada ya hii taarifa yake ya leo, niko na uhakika kuwa DCI pia wataweza kutoa taarifa yao zaidi kulingana na hii story, sababu the last time I checked, kuna ule mbunge, ule MCA kutoka Murang'a ambaye alikuwa involved pia kwa hii story na aliweza kukamatwa na kwenda kwenye kuhojiwa na askari, ambapo pia ilisemekana kuwa alishinda usiku wote na huyu mbunge. So hawa wakora ambao huyu mbunge anasema walihusika kwenye abduction ile ni watu ambao anawajua, na nadhani pia ataweza kutoa taarifa zaidi ambapo itasaidia serikali kufanya uchunguzi zaidi na hiki, kwa sababu hii kesi yake si kesi ambayo imechukuliwa excuse me, si kesi ambayo imechukuliwa na uwepesi. Hadi bungeni ilijadiliwa, tuliona hadi majority leader Kimani Ichung'wah akiweza kukashifu hata hospitali ya Karen isitumike na wanasiasa, kwamba kitu kimefanyika, mtu anakimbia pale, yeye ni mgonjwa. Sababu nakumbuka wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua pia, baada during that impeachment aliweza kusema hasikii vizuri na akapelekwa pale Karen ambapo alikaa muda. Vile vile huyu mbunge pia baada ya ile story ya abduction alipelekwa pale Karen, the same same hospital, same same doctor. So ni jambo pia alikuwa linapaka picha ama rangi tofauti katika ile hospitali ya Karen. Na huyu ni sitting MP. Nadhani pia wabunge hawatalichukulia rahisi hili jambo. Nadhani atakapofika pale bungeni ataweza pia kuhojiwa zaidi ama atoe taarifa kwa wale wabunge, sababu huyu mbunge ni mtu ambaye amekuwa na scandal tofauti tofauti. Unakumbuka during the finance bill ni same same person ambaye alisema wabunge walikuwa wanalipwa ili wasign ule mswada, wavotie ule mswada kule kwenye bunge, na baadaye akaweza kuomba msamaha. So yeye kutukuja leo kusema wale walikuwa wakora, mbona huo muda wote hakuwa anaambia hawa viongozi wa upinzani waseme si polisi walikuwa behind all this? Sababu yeye alikuwa anajua ni kina nani, ama mwenyewe amejifanyia uchunguzi akajua kuwa hawa watu kumbe hawakuwa polisi, ni walikuwa wakora. So ndio maana anasema atakapotoka pale hospitalini itabidi amefika katika idara ya ujasusi atoe taarifa zaidi, na najua idara ya ujasusi tayari imeshapiga hatua kuelezea Wakenya kuwa tulikuwa tunawaambia hii ni staged abduction. Mwenyewe amekuja leo akasema kweli hawa walikuwa ni wakora. So tutakuwa tunafuatilia taarifa hii kwa undani sana. Nadhani bado kuna mambo mengi yatazidi kuchipuka. Mtazamaji wangu, kwa maoni yako, nadhani pia umeweza kuona connect the dots. Do you believe it was a staged abduction venye DCI waliweza kusema kulingana na taarifa yake huyu mbunge, ama bado unashikilia kuwa ni polisi, labda huyu mbunge anajaribu tu kujitoa kwenye yale maswala ambayo yanamngojea pale mbele? Let me know what you think in the comment section below and remember to subscribe so that you don't miss any of our latest updates.